Maafisa wa polisi waliowatawanya waumini waliokuwa wakiandaa ibada ya mtandaoni katika kanisa moja mjini Rongai, kaunti ya Kajiado.
Na mabishano yalizuka huku waliokuwa kanisani wakisisitiza kwamba walihitajika kwa minajili ya kuandaa upeperushaji wa ibada ya Pasaka mitandaoni kwa waumini wengine.
Na waumini hawakuruhusiwa kanisani katika kaunti tano zilizotajwa kuwa na maambukizi zaidi nchini, ila tu waandalizi wa ibada za mitandaoni.
Hata hivyo, mtazamaji, waumini katika sehemu zingine nchini walikongamana makanisani kwa ibada ya Pasaka.
Na Ben Kirui anaarifu zaidi.
Katika kanisa la Jesus Celebration Center mjini Rongai, kaunti ya Kajiado, ibada ya kusherehekea Pasaka ya kufufuka kwa Yesu Kristu ilikatizwa ghafla baada ya maafisa wa polisi kuvamia waumini wachache ambao walikuwa wamekongamana kuandaa ibada ya mtandao kuambatana na mwelekeo uliotolewa na baraza la viongozi wa kidini nchini. Maafisa wa polisi ambao walinaswa na kamera za kanisa hili na kupeperushwa moja kwa moja kupitia mtandao wa kijamii Facebook wanaonekana wakiwaamuru waumini kuondoka kanisani kulingana na maagizo yaliyotolewa na baraza la kidini baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuweka masharti mapya. Ibada inastahili kufanyika mitandaoni katika kaunti tano za Kajiado, Machakos, Nakuru, Nairobi na Kiambu, ila wanaofanikisha ibada ya mitandaoni na ambao hawazidi watu 15 ndio pekee wanaoruhusiwa kanisani. Katika kanisa la Holy Family Basilica hapa jijini Nairobi, ibada iliendelea kama ilivyopangwa, huku waumini wachache wakihudhuria.
I thank the Lord that we have been able to kind of come together, few as we may be, but representing in a very special way even all our other brothers and sisters who are following us, but also being at home. We know they are there not because of their own option, but precisely because of regulations.
We thank God for the opportunity to celebrate and also animate Mass here.
Katika kanisa la Glory Outreach Assembly eneo la Kahawa Wendani, wakati kama huu huwa muhimu zaidi, kwani kando na shamra shamra za Pasaka, kanisa hili husherehekea maadhimisho ya huduma zake, maadhimisho ya miaka 30 yakiwa tofauti na kawaida.
Sisi huwa na wageni kutoka Marekani ambao wanaitwa Cambridge Community Church, na kila wakati, kila for the last 7 years tuwa na wao, tunakuwa na wao hapa, tunasherehekea, tunasoma Injili, tunafurahia, tunakula pamoja. Leo imenibidi nisomee washirika waraka ambao umeandikwa na hawa wageni kutoka Marekani, niwasomee vile wameandika kwa sababu hawangeweza kufika.
Ungekuwa na mambo mengi sana ya kufanya pale, kufurahia, kuonyesha zile hatua ambazo tumepiga kwa hiyo miaka 30, lakini hatujawezesha kwa sababu ya hizi restrictions za COVID.
Katika kaunti 42 ambapo marufuku ya kukongamano haijawekwa, waumini walijumuika kwa maadhimisho ya Pasaka makanisani, huku wakizingatia masharti ya kukabili COVID-19.
Speranza per quanti soffrono.
Papa Mtakatifu Francis aliongoza maadhimisho ya Pasaka katika kanisa la St Peter's Basilica Vatican, akiwataka Wakristu kuwa na imani kuwa maisha yatabadilika, haswa sasa ambapo ulimwengu umebanwa na ugonjwa wa COVID-19.
Anche quest'anno in diversi luoghi molti.
Kwa Wakristo wengi na Wayahudi, sikukuu ya Pasaka na ufufuko wa Yesu Kristo ni siku muhimu sana kwenye kalenda yao. Na japo tandavu ya korona imeathiri shamra shamra za Pasaka za mwaka huu, ujumbe wa dini umejumuisha wengi kupitia njia ya mtandao. Ben Kirui, runinga ya Citizen, kutoka kanisa la Holy Family Basilica, Nairobi.
Na